Katika kipindi cha Jambo Tanzania uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo tumekuandalia katika kipindi hiki. Edward Kondela ameweza kusomea taarifa habari na sasa nimerudi tena kuweza kujuza nini ambacho kinaendelea katika kipindi cha Jambo Tanzania. Wageni ambao tulikuwa tumewalika waweze kufika kuweza kuzungumza mambo mbalimbali hususani ya msanii Ray C. Kama unavyofahamu mtazamaji wa TBC kwamba msanii huyo hivi karibuni alikutwa maeneo ya Kinondoni akiwa hajielewi, hajitambui, na baadhi ya mashuhuda ambao walimkuta msanii huyo Rehema Chalamila alionekana kwamba huenda amerudia tena kutumia unga, lakini baadaye wakaitwa polisi, polisi wakamkamata na kumchukua kuondoka naye. Tuangalie kipande tu kifupi hicho ambacho Ray C aliweza kukutwa.
Sasa utampa msaada.
Na mtazamaji wa TBC, natumaini umejionea hicho ni kipande kifupi sana ambacho msanii Ray C Rehema Chalamila alikutwa maeneo ya Kinondoni akiwa hajitambui, na wale ambao walikuwa pale walioshuhudia wakisema kwamba alikuwa anataka hata kujiua. Edward Kondela, natumaini umeweza kuangalia kipande hicho na unamfahamu msanii Ray C. Kabla tujasikiliza wimbo wake ambao ishaweza kuimba miaka ya nyuma, hebu tuambie kwa hali ambayo unaiona, watu walijua kwamba ameshaacha, lakini naona karudi tena, naichukuliaje hii?
Kwa kweli ni swala la kusikitisha kama kijana mwenzangu, kwa sababu Ray C ni mmoja wa wanamuziki ambao alihamasisha sana vijana kujiunga katika muziki huu wa Bongo Flava. Ni kati ya wanamuziki wa zamani, na Ray C amekuwa hata katika kutumbuiza amekuwa akifanya vizuri sana miaka ile ya nyuma, lakini kitendo hiki kwa kweli kinasikitisha. Na nakumbuka tu wakati rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete akiwa madarakani, Ray C mwenyewe aliweza kuomba kuelezea umma na kukubali kwamba alikuwa anatumia madawa ya kulevya, na mpaka akafika akapewa nafasi akafika kwa rais mstaafu wakati huo na awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, akafika Ikulu pale na akazungumza naye na akawa anapatiwa pia matibabu, kwa maana kwamba dawa za kuweza kumsaidia kuondokana na hali hii. Lakini inasikitisha kuona kwamba katika ile hatua ambayo amefika, alikuwa amefika wakati huo kwamba sasa ya kuacha, na alikuwa akipita hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhamasisha vijana wenzake kwamba waachane na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tunaona kwamba kama amerudia tena swala hili, ukweli inavunja moyo, na ukiangalia kwamba ni msanii ambaye hakupaswa kuwa hapa alipo hivi sasa. Alikuwa alipaswa awe mbali zaidi kimaendeleo katika tasnia hii ya muziki, kwa sababu kipindi hicho alikuwa na watu kama kina Lady Jaydee na wengine wengi ambao hivi sasa wako katika hatua mbali zaidi za kimaendeleo.
Na wajabidi kina mkubali wapenzi wake wa muziki walikuwa na mkubali sana kwa nyimbo zake za
Sana. Alikuwa ni kati ya wanamuziki wa kike ambao wanafanya vizuri sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, na kulingana pia na teknolojia ambayo inazidi kukua sasa hivi angekuwa mbali sana.
na mashariki.
Lakini inasikitisha kuona kwamba kama amefikia tena hatua namna hii, ukweli kuna haja ya serikali ya kuangalia namna gani ya kufanya kuweza kuhakikisha kwamba dawa hizi za kulevya haziingii hapa nchini. Na sio serikali tu, ni jukumu la jamii nzima. Tumeona katika taarifa ya habari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hata ya matumizi ya shisha imebainika kuna baadhi ya vijana wanachanganya dawa za kulevya kwenye shisha. Hawezi kufanya kazi yoyote bila kuchanganya madawa ya kulevya kwenye shisha pale ili aweze kuamka na kufanya kazi. Kwa hiyo ni athari kubwa, na sio tu Ray C. Mfano mzuri Chidi Benz, mmoja wa wasanii ambao pia na yeye amekiri, na hata kuna kipindi leo kukamatwa uwanja wa ndege akiwepo na vifaa fulani vya kutumia kwa ajili ya dawa za kulevya, na mpaka akapelekwa kwenye nyumba maalum sober house kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kumrudisha katika hali ya kawaida.
Kuna wasanii wengi. Soba
Alivyokuwa wakati ule ni tofauti na sasa ukimwangalia, na ni kati ya wanamuziki ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, lakini matumizi ya dawa za kulevya yanaharibu ndoto za wasanii wetu, na wengine imefikia hatua kwamba wamepoteza hata maisha,
na sasa yanawaharibu wasanii. Na Edward, nikwambie tu leo nilikuwa nimewalika ambao wasanii wa Bongo Movie ambao walikuwa wameshuhudia tukio zima la Ray C alipokamatwa na polisi pale Kinondoni, lakini nasikitika kwamba kwa bahati mbaya hajaweza kufika, lakini tunaamini tutawaita tena siku nyingine waweze kuja kueleza umma kile ambacho kilimpata Ray C na jinsi ambavyo madawa ya kulevya sio mazuri kwa binadamu.
wameshindwa kufika.
Mtazamaji wa TBC, tukupe tu moja vibao vyake Ray C ambavyo alivimba enzi hizo akikubalika, kinaitwa Wanifuatafuata wa nini?
Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Kama ni pendo langu nilikupa lote, nilikujali kwa kila kitu na kukupa mahaba yote. Sikudhani ungenidharau na kuniletea wengine, sikudhani ungenigeuka na kwanza kuninyanyasa we. Pesa na magari yako yalikufanya uwe kiburi, ulinacha ukaenda zako na kusahau utu wako. Penzi langu kuthamini, ukanacha na majonzi. Nimebadilika nini, wanifuata mimi wa nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Kama ni maji yakishamwagika hayazoleki, na kama nyumba unatafuta imeshapata mpangaji, na la vyangu na mpenzi wangu, ya nini kunisumbua eh? Dharau zako na migogo yako sitaki kuvisikia eh. Nimekupa nafasi yako ukachezea muda wako, sasa starehe zangu wazionea wivu wa nini? Kubembeleza kuishi watu mamesesa mapenzi, nimebadilika nini? Wanifuata mimi wa nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Wani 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 wanifuata wani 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 wanifuata wani. Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini?
Na mtazamaji wa TBC, natumaini umeweza kukumbuka kibao hicho cha Ray C enzi hizo kabla hajaanza kutumia madawa ya kulevya. Ilikuwa ni wimbo mzuri kabisa, lakini tunamwombea Mungu aweze kumsaidia aepukane na mambo ya matumizi ya dawa kulevya, arudi katika kuimba na kuelimisha jamii, hususani kuna vijana ambao wanachipukia nao wanataka kuwa kama Ray C. Sasa itakuwa hatari kuona kwamba wanafikia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunamwombea Mungu aweze kupona na arudi katika hali yake. Mtazamaji wa TBC.